Afya mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, dakika 30 za kukujuza yale yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Teofrida John, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Doris Ngaya.
Na kusisalia nasi mwanzo mpaka mwisho. Na nikianza kuangazia habari za kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan ameungana na wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika mkutano wa dharura unaojumuisha wakuu wa nchi na serikali ya jumuiya hiyo unaofanyika mjini Maputo nchini Msumbiji. Mwanahabari wetu Damian Mnyikwa anafafanua zaidi.
Rais Samia ambaye amewasili jana mjini Maputo akitokea Dodoma amehudhuria mkutano huo ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu apishwe kuwa rais kufuatia kifo cha aliyekuwa rais hayati John Magufuli. Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa SADC Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji amesema SADC imepata kiongozi mwanamke shupavu.
Bisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye dada yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anafahamika sasa, lakini anakuja hapa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa SADC kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. SADC imepata mwanamke ambaye ana weledi mkubwa sana.
Rais Nyusi amesema nchi za SADC zinapitia kwenye kipindi kigumu kutokana na ugonjwa wa korona na kuwaasa wakuu hao wa nchi kushirikiana kwa pamoja katika kukabiliana na janga hilo kwa kutoa taarifa sahihi na kutumia lugha nyepesi katika mapambano dhidi ya korona.
Na uviko 19 katika kila nchi na katika ukanda huu, tukitambua kwamba tunakabiliana na tatizo kubwa na ni lazima tuendelee kukabiliana na hali hii, kwa sababu virusi hivi ni janga ambalo hakuna serikali ambayo inaweza kuwa na uwezo wa kupambana peke yake bila kusaidiana na nchi zingine. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane katika kusambaza taarifa katika lugha iliyo wazi na sahihi kabisa, lakini pia tuendelee kuwaelimisha watu wetu kuchukua jukumu lao, mabibi na mabwana.
Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, wakuu hao wa nchi za SADC walisimama kwa dakika moja kuwakumbuka viongozi wa SADC waliofariki akiwemo Rais Magufuli wa Tanzania, mwasisi wa SADC Mzee Kenneth Kaunda wa Zambia na Waziri Mkuu wa Botswana.
Kufa kiongozi wetu ambaye ni kinara wa ukombozi wa Afrika, ninamaanisha Rais mstaafu wa Zambia Mheshimiwa Dr. Kenneth Kaunda ambaye alikuwa pia mmoja wa waasisi wa SADC, ikianza na ADCC ambayo ndiyo ilikuwa chanzo cha Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika ya Kusini mwa Afrika ambayo ilianzisha tarehe 1 Aprili mwaka 1980 na mwaka 1992 ndipo jumuiya sasa ikawepo. Mheshimiwa Kenneth David Kaunda alikuwa ni mwasisi wa taifa la Zambia na nchi za mstari wa mbele, na alichangia sana katika ukombozi wa kusini mwa Afrika kutokana na utawala wa kikoloni na utawala wa wachache wa ubaguzi wa rangi. Lakini pia tulimpoteza pia Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye msiba wake wengi walihudhuria tarehe 22 Machi mwaka 2021. Pia tulimpoteza Waziri Mkuu wa Eswatini. Historia ya viongozi hawa itabakia kwetu na itaendelea kuwa msukumo mkubwa ili tuweze kuendelea kujenga jumuiya yenye nguvu kwa ajili ya manufaa ya watu wetu.
Kwa hiyo sasa tunasema viongozi hawa sio tu waliondoka, wataendelea kuishi pamoja nasi katika mioyo yetu. Kwetu sisi sote zaidi ya milioni 300 wakazi wa SADC. Sasa naomba mniruhusu sasa ni waalike ninyi nyote kuinuka kwa ajili ya dakika moja ya kuwaombea viongozi hawa waliotuondokea.
Mbali na Rais Samia na mwenyeji Rais Nyusi, marais wengine waliohudhuria mkutano huo ni Rais Lazarus Chakwera wa Malawi, Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Mokgweetsi Masisi wa Botswana, huku nchi nyingine zikiwakilishwa na mawaziri na mabalozi.
Serikali imesema inaendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na manispaa ya Kinondoni kujenga hospitali ya manispaa katika eneo la Mabwepande kwa kutumia mapato yake ya ndani na kutaka hospitali hiyo ianze kufanya kazi katika mwaka huu wa fedha. Ziada Omari na taarifa zaidi.
Akijibu swali la mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange amesema halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inajenga hospitali ya Mabwepande ambao ujenzi wake umefikia hatua ya mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba halmashauri ya manispaa Kinondoni inajenga hospitali ya manispaa katika eneo la Mabwepande, na mwezi wa tatu tulifanya ziara pale, tulishikana na Mheshimiwa mbunge, iko hatua za mwisho za ukamilishaji na tulishatoa maelekezo kupitia mapato ya ndani wahakikishe hospitali ile inaanza kufanya kazi ndani ya mwaka huu wa fedha.
Aidha, naibu waziri Dugange amesema katika mwaka ujao wa fedha serikali imetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba na kumalizia baadhi ya shughuli za ujenzi, na serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za manispaa ya Kinondoni.
Lakini pia katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tiba, lakini pia kwa ajili ya kumalizia baadhi ya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za manispaa ya Kinondoni.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiachana na taarifa yake Ziada Omari, shule kuu ya biashara katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imezindua programu maalumu ya kuandaa wanafunzi katika kuja kufanya kazi katika mabenki mbalimbali hapa nchini.
Aidha, akizindua programu hiyo, amidi wa shule hiyo Profesa Ulingeta Mbamba amesema kwa kuanza wanafunzi 36 wa shule kuu ya biashara watapatiwa mafunzo kwa muda wa wiki 4 kuhusiana na shughuli za kibenki. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa programu maalumu ya kuandaa wanafunzi ambao watakuwa tayari kufanya kazi katika benki, amidi wa Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Ulingeta Obadia Mbamba, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo, amesema kuwa programu hiyo itaenda kuwaandaa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya kazi katika benki mbalimbali hapa nchini.
Leo tulikuwa tunazindua program ya kuandaa wanafunzi ambao wanakuwa wako tayari kufanya kazi katika bank. Program inaitwa Bankers Readiness Program. Na hii katika hii program wanafunzi watapata muda mzuri wa kwenda katika eneo la kibenki na kujifunza zaidi jinsi benki inafanya kazi, na ili kwamba wanapomaliza wawe tayari kwa ajili ya utumishi wa mzuri katika benki hiyo. Na
Kwa upande wake, Dr. Tobias Swai, mratibu wa Center Banking Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa wanafunzi 36 wataenda kupatiwa mafunzo ya benki kwa muda wa wiki 4 na wanaimani mafunzo hayo
Imegundulika kwamba hawapati uzoefu, hawapati mafunzo ya ziada kwenye mabenki. Kwa hiyo tunahitaji wanafunzi hao wafanye mafunzo ya ziada kwenye benki, na lengo letu hasa vile vile ni kwamba wakiwa hapa chuo waweze kujiweka kama mabankers. Wakiwa kama watu wa benki watasaidia mambo mengi, itawasaidia wao wenyewe, itasaidia mabenki yenyewe na itasaidia uchumi wa taifa, kwa sababu watakuwa wanaandika proposals nzuri za kwenda kwenye mabenki. Katika programu hii tuna wanafunzi 137 walio apply na tumepata wanafunzi 36 baada ya mchujo wa muda mrefu. Sasa hao wanafunzi 36 watakuwa kwenye mafunzo ya wiki 4 ambayo yatahusisha vile vile kwenda kwenye mabenki, kwa sababu wengi wa wanafunzi Hawajawahi kuwa na uzoefu wa kwenda kwenye benki kuelewa kazi za benki zaidi ya kwenda kuwa wateja wa benki.
Naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya biashara ya DCB Godfrey Ndalawa amesema kuwa mabenki yanahitaji vijana wenye uweledi, hivyo programu hiyo itakuwa mwarobaini kwao.
Programu ambayo mimi binafsi naweza nikasema kwamba actually imechelewa kuanza, ilitakiwa ianze siku nyingi sana kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana kwa mabenki, kwa maana ya kupata vijana ambao wako tayari kuja kufanya kazi katika banking industry na kuweza kuleta matokeo makubwa. Kwa hiyo hii ni program ni nzuri, ninawapongeza, ninaomba waiendeleze vizuri. Sisi kama DCB tunaisapoti sana hii program kwa sababu na sisi ndani tuna program inaitwa Graduate Management Trainee Program ambayo inalenga kuangalia vijana wenye vipaji, vijana wenye ari na moyo wa kufanya kazi katika mabenki ili kuandaa kwa ajili ya nafasi kubwa kubwa ndani ya benki.
Aidha, mkurugenzi wa Jumuiya ya Mabenki Tanzania Tusekerege Mwakasajule amesema kuwa kwa sasa kuna uhitaji mkubwa wa wafanyakazi wenye uweledi na ujuzi mkubwa, hivyo mafunzo hayo yataenda kuwasaidia wanafunzi kujifunza mambo mengi yanayohusu benki.
Pongeze timu nzima ambayo iliandaa hii program ya Bankers Readiness Program, na ninafurahi kwamba TBA tulikuwa ni sehemu ya chachu ya kuwafanya waje na hii program. TBA na Business School ya University of Dar es Salaam tumesaini MOU ya kushirikiana kwenye kufanya research, lakini pia kwenye kuongeza skill set ya wanafunzi au candidates ambao wataweza kuajiriwa kwenye the banking sector. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Swai, tumefanya naye kazi kwa muda mrefu katika hii initiative, na leo hii ambapo tumeilaunch, kwa kweli ninafurahi sana na ninawapongeza mno. Na uhaba mkubwa wa skills. Mabenki wanaajiri kutoka fani tofauti tofauti, lakini kupata wale real bankers kwa sasa bado ni tatizo, na tumekuwa tukiona uhitaji wa mabenki kwa jinsi ambavyo wanapokea fresh candidates kutoka vyuo, wanakuwa bado hawana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo wanakuwa hawana ule utayari, lakini hii program itaanza kuandaa kutoka wakiwa bado chuo.
Hata hivyo, Mlimani TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wanaenda kunufaika na mafunzo hayo.
Kwa majina anaitwa Dorcas Godwin Mtui, ni mwanafunzi wa second year ambaye nimejiunga katika training, katika graduate training program. Kwa mimi na wanafunzi wenzangu tunaona ni kitu kizuri sana. First we are thanking the business committee na committee nzima ambayo imejiunga kutusaidia sisi wanafunzi wa banking. Kwa mimi ninaona hii program itatusaidia sana kwa sababu tunaenda kufunzwa vile vitu ambavyo tutaenda kuvifanya in what we are dealing with. Na binafsi kwamba naona we'll do better in future.
Kwa jina naitwa Noela Matthew Rishael, ni mwanafunzi wa UDBS, nachukua Banking and Finance, ni wa mwaka wa pili. Kwa mimi binafsi naona kwamba hii program ni nzuri kwetu kwa sababu itatusaidia kuongeza more experience concerning other branches, I mean other fields concerning banking, kwa sababu darasani kuna vitu ambavyo huwezi kufundishwa, lakini kupitia hii program tunaweza kujua, tuna expand our knowledge more ili kuweza kuwa exposed kwenye field ya banking na kujua ni vitu gani vinahitajika ili kukidhi ile qualifications za kufanya kazi kwenye benki.
Elimu kwanza.
Serikali imeipongeza benki ya NMB kwa kuunga mkono jitihada za kuboresha sekta ya afya hasa kupitia sekta binafsi, ambapo hadi sasa benki hiyo imeshatoa mikopo inayofikia takriban bilioni 33 huku ikilenga kutoa bilioni 100 ifikapo mwaka 2025. Tuungane naye Halima Kiondo kwa taarifa hiyo.
Akiongea kwenye uzinduzi wa NMB Healthcare Club uliofanyika jijini Dar es Salaam na kushirikisha wadau wa sekta ya afya zikiwemo bohari ya dawa, kampuni za bima, vituo vya afya vya binafsi, vyuo vya afya pamoja na taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Afya, Mganga Mkuu wa Serikali Dr. Alselo Sichwale Amesema pamoja na serikali kuwa na jukumu la msingi katika utoaji wa huduma za afya kwa Watanzania, jukumu hilo haliwezi kuwa na ufanisi kama sekta binafsi haitaunga mkono.
Serikali tunahamasisha sana kufanya kazi na sekta binafsi. Kuna mahali pengine nilikuwa naongea kwamba waliniuliza swali kama hivi, kaambia wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi wa serikali, lakini siku zote mnafahamu kwamba fursa au mnaita resources hazitoshelezi. Kwa serikali ishafungua milango kwa sekta binafsi kufanya nao kazi, lakini kuna miongozo, kanuni na taratibu.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa fedha wa benki ya NMB Benedicto Baragumwa amesema benki hiyo imefanya utafiti wa kutosha kwenye sekta ya afya na hatimaye kuja na bidhaa hiyo ya NMB Healthcare Club ambayo wana uhakika kama wadau wa sekta ya afya wataitumia kikamilifu itakuwa na tija kwao na pia huduma za kiafya nchini zitaimarika mijini na vijijini, kwani mikopo ambayo inatolewa kwenye sekta hiyo imepewa riba ndogo.
Afya ndio zawadi ya kwanza kabisa. Ukiwa na taifa, watu wakiwa na afya, basi unakuwa na taifa imara na nguvu kazi imara. Kwa hiyo kama benki na ikiwa ni sehemu ya jamii, tumeona tujikite huko. Tumekuwa kizalendo zaidi, tumeanzia kwa local content. Kwa hiyo tupo na tumeamua kuingia kwa nguvu zote katika sekta ya afya.
Nao Rais wa Chama cha Wanasayansi wa Maabara Tanzania Yahaya Mnonga na Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania Dr. Shadrack Mwaibambe wamepongeza hatua hiyo ya benki ya NMB kutoa mikopo kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya.
Naamini kupitia hii NMB tutawawezesha pia wataalamu wetu wa maabara ambao wamefungua ofisi binafsi kuweza kuboresha huduma na wao wafikie kwenye ithibati hizo, ili tuinue vizuri sekta yetu ya afya katika swala zima la upimaji.
Hamjaacha kuthubutu, ni wabunifu. Siku zote mnafikiria nje ya box. Mlishawahi kujaribu kuwakopesha madaktari ambao wanatoka kumaliza internship, lakini wakaanza kudefault, lakini hamkuishia pale, hamkukata tamaa. Mmekuja tena kwa staili nyingine. Kwa hiyo nawapongeza sana NMB kwa ajili ya hilo. Lakini kipekee nawapongeza NMB kwa kuwakumbuka local investors. Pamoja na kwamba wawekezaji wengi au madaktari ambao wako mahali hapa wengi wana facility ndogo ndogo, lakini hamjawadharau. Mmeamua kujikita kwa sababu hata wale wafanyabiashara wakubwa walianza wakiwa wadogo. Kwa hiyo mmewakumbuka local investor. Yaani kwa hilo nawapongeza sana.
Hadi Machi mwaka huu, benki ya NMB tayari imeshatoa mikopo kwenye sekta binafsi ya afya hapa nchini, ambao wanufaika kwenye mnyororo wa thamani huo ni zaidi ya 1,000, huku vituo binafsi vya kutolea huduma za afya walionufaika na mikopo ya NMB vikifikia 500. Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka watumishi kukopa kwa malengo ya kuboresha maisha ya sasa na ya baadaye na kuhakikisha mikopo wanayoichukua wanatumia kuanzisha miradi yenye tija. Ameyasema hayo katika ufunguzi wa semina kwa walimu iliyoandaliwa na benki ya NMB. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika ufunguzi wa semina kwa walimu iliyoandaliwa na benki ya NMB, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewataka watumishi kukopa kwa malengo ya kuboresha maisha ya sasa na baadaye kwa kuhakikisha mikopo wanayochukua wanaitumia kuanzisha miradi yenye tija na kuachana na kurubuniwa kwa mikopo ya chapuchapu yenye riba kubwa.
Kama ilivyo kifo hakiepukiki, sawa? Kwa hiyo kustaafu ni lazima. Umenielewa? Kuna maisha baada ya kazi. Hilo ndio nataka kuanza na nyinyi kuwaeleza. Leo ni walimu, lakini elewa kwamba kuna maisha baada ya wewe kuwa mwalimu, kukamilisha utumishi wako. Kuna maisha mengine unatakiwa uishi. Ukikaa hapa leo, chukua maneno yangu kwamba mkuu wa mkoa amesema leo nimekaa hapa kama mwalimu na ni mtumishi, kuna siku Nitakuwa sio mtumishi tena. Maana yake nini? Unachokipata leo kitumie vizuri. Chochote unachokipata unaweza ukakitumia au ukasave.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda maalum ya Dar es Salaam na Zanzibar, Filbert Mponza amesema kuwa kuanzia mwaka 2020 NMB walianza kuuza bima mbalimbali na NMB inafanya kazi na mashirika 10 ya bima.
Mwaka jana pia tumeanza kuuza bima, bima za kila aina, bima za magari, bima za majengo na kila kitu ambacho unaweza kukatia. Yani badala sasa ya kwenda, yani ukienda kwenye branch yoyote ya NMB unanunua bima yoyote unayotaka. Na kwa sababu sisi tunafanya kazi na mashirika ya bima kama 10, na kwa sababu sisi tuko mbele pale, hata namna ya kulipa madai ukipata janga tutalipa haraka sana, kwa sababu sisi ndio tunaofanya nini? Sisi ndio tunaokulipa wewe, unatujua sisi. Sisi ndio mawakala, unakuja pale tunakusaidia kwenye bima.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo inatupa wasaa wa kuangazia habari kimataifa. Sudani imetoa mwito wa kuitishwa kwa kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mgogoro wa bwawa la Renaissance baina ya nchi hiyo, Misri na Ethiopia. Sofia Charles na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Sudan ametoa wito wa kuitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kujadili mgogoro wa ujenzi wa bwawa la Renaissance juu ya maji ya mto Nile nchini Ethiopia. Mariam Al-Sadiq ameliandikia barua rasmi Baraza la Usalama la UN na kuomba kuitishwa kikao cha kuchunguza hitilafu zilizopo baina ya nchi hiyo, Misri na Ethiopia juu ya ujenzi wa bwawa hilo, na sambamba kujadili pia athari zake mbaya kwa maisha na usalama wa mamilioni ya wakazi wa kando kando ya mto Nile katika nchi za Misri na Sudan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Sudan, Omar Said Kamal, amesema katika barua yake ya waziri wa mambo ya nje amemuomba mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Usalama azitake pande zote mbili kuheshimu ahadi na majukumu yao na kujiepusha na hatua yoyote ya upande mmoja, na vile vile aitake Ethiopia isitishe kujaza maji kikamilifu katika bwawa hilo. Misri na Sudani zimesema ujenzi wa bwawa hilo ambalo limegharimu karibu dola bilioni 4 utapunguza maji ya nchi hizo na hivyo kuvuruga maisha mamilioni ya watu. Huku Ethiopia nayo ikisisitiza kuwa ujenzi wa bwawa hilo ni muhimu kwa ajili ya kueneza umeme katika nchi hiyo ili kuimarisha sekta ya viwanda na pia kuuza bidhaa katika nchi za nje. Mzozo huo umezusha wasiwasi na kutokea kwa vita na mapigano baina ya nchi hizo tatu. Huku waziri mkuu wa Ethiopia amesema kuwa ujenzi wa bwawa hilo utakuwa na faida si kwa nchi hiyo pekee bali pia kwa nchi za Misri na Sudani. Na kwingineko, mwendesha mashtaka wa serikali ya Mauritania ametoa amri ya kukamatwa na kuwekwa mahabusu rais wa zamani wa nchi hiyo Mohamed Abdelaziz baada ya kuchunguza madai ya ufisadi dhidi ya mwanasiasa huyo. Shirika la habari la Al Jazeera limeripoti kuwa kwa sasa Mohamed Aziz ameshikiliwa mahabusu kwa kesi ya ufisadi na ubadilifu wa mali ya umma. Mwaka jana kamisheni ya uchunguzi ya bunge ilifichua na kuweka wazi faili la kesi la ufisadi lililomkabili rais huyo wa zamani wa nchi hiyo. Faili hilo likabidhiwa kwa mwendesha mashtaka mkuu ambaye baada ya kulifanyia uchunguzi ameamuru kukamatwa na kuwekwa kizuizini Mohamed Abdelaziz. Kiongozi huyo wa zamani wa Mauritania na mawaziri kadhaa wa serikali yake wamekabiliwa na mashtaka ya kufanya ufisadi na kufungua mikataba mikubwa isiyo halali katika miradi ya nishati, umeme, barabara na ujenzi wa viwanja vya ndege na kuuza miliki na mali za serikali. Sofia Charles, Mlimani TV.
Na mseto huo wa habari za kimataifa unatupeleka mapumziko mafupi, na tukirejea ni dira ya michezo na burudani.
Hii ni Dunia Duara, tafadhali salia nasi.
Na mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na nikakuangazie dira ya michezo na burudani. Kocha Steve Bould wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 23 ya Arsenal nchini England ameondoka klabuni hapo baada ya kumaliza mkataba wake. Tuungane na mwanamichezo wetu Edgar Mbigili kwa taarifa hiyo.
Bodi amekuwa akiifundisha timu ya vijana ya umri chini ya miaka 23 ya Arsenal kwa misimu miwili hadi sasa. Awali alifanya kazi kwa misimu 6 kama msaidizi wa aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Arsene Wenger. Kwa upande wake, meneja wa akademi ya Arsenal Pa Mertesacker amesema Steve alikuwa mtumishi mzuri kwao ndani na nje ya uwanja. Rekodi yake kama mchezaji inajieleza na amekuwa mfano wa kuigwa na vizazi vya wachezaji vijana kupitia akademi hiyo. Mertesacker alisema huu umekuwa ni uamuzi mgumu sana kufanywa na Steve kutokana na mchango wake kwa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 23 na klabu ya wakubwa kwa ujumla. Umekuwa ni mkubwa na siku zote atabaki kuwa mtu muhimu katika historia ya klabu hiyo. Edgar Mbigili, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na habari hizo za michezo zinatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, ulikuwa nami msomaji wako Theofrida John.
Na mimi ni Doris Ngaya na kusiendelea kutazama vipindi vinavyoendelea.